Uwezekano wa Fabrice Ngoma kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Simba, uwezekano huo ni mdogo sana. Yaani maana yake uwezekano wa Fabrice Ngoma kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Simba hadi msimu huu utakapotamatika, uwezekano huo ni mdogo. Ambapo taarifa zilizopo kwa sasa zinasema kuwa klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kuachana na Fabrice Ngoma. Mpango huo unatazamiwa kuweza kutekelezwa katika dirisha dogo la msimu huu, ambapo klabu ya Simba katika msimu huu ina mpango pia katika dirisha dogo kuweza kuongeza baadhi ya nyota, kusajili nyota wapya, pia ikiwemo kuacha baadhi ya nyota ambao pia ina mpango kuweza kuachana nao. Miongoni mwa wachezaji hao ni Fabrice Ngoma ambaye kwa sasa mmoja kati ya nyota ambaye anatazamiwa kuweza kuachwa katika dirisha dogo, basi na kombo aweze kusalia hapa. Nitakupatia information juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na Fabrice Ngoma, kwa nini hii issue imeweza kutokea. Kwanza ni kurudishe nyuma tu siku chache zilizopita, kumbuka moja kati ya changamoto ambayo Fabrice Ngoma alikuwa anaipitia ni kuhusiana na yeye kuweza kuanzishwa katika kikosi cha kwanza. Changamoto hiyo hiyo bado ndiyo inayosababisha, lakini kwa sasa tumeweza kupata taarifa kwa nini Fabrice Ngoma ni miongoni mwa nyota ambao hawaanzishwi katika kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na namna ya kocha Fadlu Davids, ambapo yeye anadai kuwa moja kati ya wachezaji ambao hawapo katika mpango wake kuweza kuendelea naye. Anaona kama ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia katika mfumo wake wameshindwa kufiti vizuri ni Fabrice Ngoma, ambapo ana mpango kuweza kuachana naye. Kumbuka Fabrice Ngoma tangu klabu ya Simba iweze kurejea ilivyotoka pre-season, tangu mechi za pre-season, mechi zote za kirafiki, Fabrice Ngoma hajapata wasaa wala muda wa kuweza kuanzishwa katika kikosi cha kwanza. Hivyo hii imeweza kupelekea baadhi ya maoni ya wadau na wachambuzi wa soka kuibuka na kuweza kufuatilia swala hili, ndipo tukaweza kuona majibu kwamba klabu ya Simba na mpango wa kuweza kuachana na Fabrice Ngoma, kitu ambacho hapendezwi nacho kwa upande wa Fabrice Ngoma. Yeye hapendezwi na kuweza kukaa benchi, yeye anapenda aweze kupatiwa muda wa kuweza kuonesha kile cha kitofauti, anapenda aweze kuanza katika kikosi. Fabrice Ngoma ni moja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa na rekodi nzuri sana. Kumbuka baadhi ya makocha ambao wamewahi kupita ndani ya kikosi cha Simba wamewahi kumtumia, na pia amewahi kuwa mmoja kati ya wachezaji wenye faida sana, hususan katika upande wa kutoa pasi nzuri sana. Fabrice Ngoma ni baadhi ya nyota ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri, ambapo taarifa kwa sasa za ndani za Simba zinasema kuwa Ngoma hayupo kwenye mipango ya kocha Fadlu Davids. Simba inajiandaa na maisha bila kuwa na kiungo huyo, na huenda ikaamua kuweza kumwacha katika dirisha dogo, na mpango huo ndio uliopo, ambapo nafasi yake pia itaweza kuchukuliwa pia na winga mwingine wa kigeni katika taarifa zilizopo kwa sasa, ambapo Simba ina mpango wa kuweza kuachana tangu Simba iliporejea, kama nilivyokujuza, tangu iliporejea ndani ya viunga vya ardhi ya Tanzania kuweza kuanza msimu huu wa ligi mpya, ligi ya mwaka 2024 2025, ligi ya Tanzania, yani msimu huu, basi iliweza kuonekana kwamba Fabrice Ngoma ni miongoni mwa nyota ambao hawajaanzishwa katika kikosi cha kwanza tangu hadi hivi sasa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitokea benchi na kupata muda mfupi sana wa kucheza, huku akisubiri, huku akijaribu kuona baadhi ya nyota ambao wameweza kusajiliwa hivi karibuni na kumkuta wanaanzishwa katika kikosi cha kwanza bila yeye kuweza kuanzwa. Ni moja kati ya jambo ambalo yeye hapendezwi nalo, anatamani ni bora tu aweze kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kucheza, kwa sababu yeye moja kati ya vitu ambavyo anavipenda siku zote ni kuanza katika kikosi cha kwanza, ili kusudi aweze kupata muda. Yani kitu anachokipenda, haijalishi kwamba anaanza katika kikosi cha kwanza, anachokipenda yeye anapenda aweze kupewa muda wa kutosha ili kusudi aweze kuonesha kitu cha tofauti. Yeye huwa anapenda ili kusudi kuonyesha kitu cha tofauti, na ili mchezaji aweze kupewa muda wa kutosha. Kwa hivyo anahitaji muda kidogo ambao utamfaa kuweza kuonyesha kitu cha tofauti. Kwa hivyo kwa sasa klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kuachana naye katika dirisha dogo. Kikubwa mimi nitakupatia update juu ya kile kinachoendelea, endapo mambo yatakapobadilika nitakupatia update juu ya kile kinachoendelea. Kikubwa tu ni wewe kuweza kubaki kukaa hapa, subscribe Jesompo TV, kisha endelea kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Nitakupatia taarifa zote zinazoendelea kuhusiana na kile kinachojiri.